Tanzania oye! Wasanii oye! Nilipoalikwa kuja kwenye sherehe hii sikujua kama nalo deni, na deni hilo natakiwa nililipe kwa kuzungumza, lakini kwa sababu kusema sio kazi ngumu na sisi tumezoea, basi nitasema kidogo. Sitaki kwa, nataka na mimi ni enjoy muziki, maana sisi wengine katika maisha yetu tumependa sana muziki, lakini siku hizi ngumu. Sasa tukipata sherehe kama hizi tunapata outing na sisi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Mwinyi Haji Makame, Waziri wa Nchi katika Ofisi ya Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Naibu Waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, Mheshimiwa Kaimu Mkuu wa Mkoa, Waheshimiwa mawaziri, naibu mawaziri, waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Freeman Mbowe, kiongozi wa kambi ya upinzani bungeni, wageni waalikwa wenzangu, mabibi na mabwana, bila kumsahau mama yetu mpendwa, Mama Maria Nyerere. Tunakushukuru sana kwa kujumuika nasi. Wasanii wote wa muziki wa kizazi kipya na ule mwingine sasa wa kizazi cha zamani, na muziki ule wa kizazi chetu sisi, na wasanii wa Bongo Movies. Kwanza kabisa nafurahi sana kujumuika nanyi jioni hii ya leo katika tamasha hili la uzalendo, na hususan kufanya kitendo adhimu cha kuzindua video ya wimbo maalum wa miaka 50 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Nakushukuru sana viongozi wa Wizara ya Habari, nakushukuru sana kiongozi wa wasanii, nakushukuru sana mkuu wa mkoa wa Dodoma kwa maandalizi mazuri ya shughuli hii. Lakini nawashukuru wananchi wote waliojitokeza katika tukio hili. Nawapongeza sana wasanii kwa uamuzi wenu wa busara wa kutengeneza video ya kuhamasisha uzalendo. Nimeguswa sana na maneno yaliyosemwa na msanii kule jukwani, yaliyosemwa na kiongozi wa wasanii hapa sasa hivi, wakielezea kwa nini wameamua kufanya hili walilolifanya. Lakini nimeguswa sana na mchango wenu mkubwa uliosherehesha maadhimisho ya miaka 50 ya Muungano. Nawashukuru sana kwa kueneza ujumbe wa uzalendo na upendo kwa Watanzania. Kwa kweli maadhimisho yetu yale yamenogeshwa sana na kufanikishwa sana na ushiriki wenu. Binafsi nilisisimkwa sana na wimbo ule Hello Hello Tanzania. Kumbe na mimi naweza. Ndio maana mliponiambia kwamba mtakuja hapa mtafanya shughuli na nije kuzindua, sikusita kufanya hivyo, na ndio maana nimesema tukimaliza hapa na waalikeni nyumbani kwangu tuzungumze kidogo kwa karibu, tule tunywe. Ndugu zangu, uzalendo ni tunu muhimu sana katika kuhakikisha uhai wa taifa.
Uzalendo ni ile hali ya kufunga agano wewe na nchi yako na kuwa tayari kuipigania na hata ikibidi kujitoa muhanga kwa ajili ya nchi hiyo. Ameeleza vizuri sana kijana pale jukwani, na ameeleza vizuri sana msemaji wenu hapa kwenye meza hii, kwenye jukwaa hili. Hilo linawezekana tu ikiwa utaifahamu nchi yako vizuri, utafahamu historia yake, utafahamu mitihani na majaribu iliyopitia na majaribio ya na matarajio yake ya baadaye. Ni ile hali ya kuithamini na kuipenda nchi yako na kuitakia mema, ukitambua kuwa hakuna nchi yako nyingine isipokuwa hii ulio nayo. Jamani, tuna nchi nyingine ya kwenda? Tumezaliwa Watanzania, tutaishi Watanzania, tutakufa Watanzania, tutazikwa Watanzania. Kwa hiyo tunao wajibu wetu kwa nchi yetu, na wajibu wetu wa kwanza ni kuipenda nchi yetu, kuithamini nchi yetu, na kuwa tayari kujitolea kwa maendeleo yake, na kuwa tayari kujitolea kwa ustawi wake, na kuwa tayari kujitolea kwa usalama wake. Ndugu zangu, nyinyi vijana, asilimia 91 ya Watanzania waliopo sasa walizaliwa baada ya tarehe 26 Aprili 1964. Lakini zaidi ya asilimia 78.6 ni Watanzania wenye umri wa chini ya miaka 35. Nyinyi hamkuwepo wakati ASP na TANU zinazaliwa, vilipoungana, hamkuwepo wakati wa kudai uhuru, hamkuwepo wakati muungano unazaliwa, lakini kama Watanzania mnao wajibu kwa nchi yenu. Na wanamuziki mnayo nafasi maalum, mnapendwa na wengi, mnasikilizwa na wengi, mnawavutia wengi, lakini pia ujumbe wenu mnaufikisha kwa njia ambayo inawafurahisha watu. Wakati mwingine ujumbe tunaotoa sisi wanasiasa unaudhi, lakini wenu nyinyi wa raha tupu. Sasa itumieni fursa yenu hiyo kujenga uzalendo kwa nchi yetu. Nyinyi mna nguvu kubwa zaidi kuliko hata wanasiasa. Nimefurahishwa sana kwamba mmeamua kuitumia fursa yenu hiyo vizuri, kutembea nchi nzima kuhamasisha uzalendo. Sasa mmeomba uwezeshaji na mmeomba wale waliowachangia, na pia nisaidie kusema kwa wale wengine nao waendelee kuwasaidia kama nyinyi vijana. Kazi hiyo naiweza, kazi hiyo naiweza, nitawasaidia kusema. Lakini lingine ambalo ningependa kutumia nafasi hii leo kuwaambia wasanii, mimi nawapenda sana,